Kwa sababu mimi mara zote huwa nafanya kwa mapenzi yangu na nafanya kwa mahaba ya timu yangu. So kila ambacho mimi nakifanya mara zote huwaga nafanya kutoka kwenye moyo wangu. Hichi ambacho kimetokea kwa viongozi si kwamba K ni bora sana, kwa sababu naamini wapo wazungumzaji wazuri zaidi ya K, naamini wapo wazungumzaji wazuri zaidi labda ya Mwijaku, lakini inawezekana kuna kitu cha kiziada wamekiona kwetu na ndio maana wameamua kufanya hivyo. So mimi binafsi mpaka leo K anasimama, unamuona ni K Mziwanda. Sikutoka tu from nowhere, lakini nguvu kubwa nimeipata kwa mashabiki wa Simba. Ndio watu pekee ambao wamenifanya mimi kuwa hapa nilipo. Bila mashabiki wa Simba sidhani kama leo mngemsikia K Mziwanda, kwa sababu ni watu ambao wamekuwa mara nyingi wakisupport na kupenda kile ambacho mimi nakifanya. Inawezekana watu wakachukulia tofauti kidogo. K yuko ndani ya Simba kwa sababu ya kuleta morali na sio kwa sababu ya kumjibu mtu fulani. Mimi binafsi yangu nipo ndani ya Simba kwa sababu ya morali na kuhamasisha mashabiki wenzangu. Zinapokuja mechi kubwa kama hizi, tujitokeze uwanjani, tukashangilie timu yetu, tukaipe support timu yetu. K hayupo kwa sababu anataka kujibizana na mtu fulani. K hayupo kwa sababu labda anataka kuzungumza mambo ambayo hayaendani na kisoka zaidi. Nipo kwa sababu ya Simba na nipo kwa sababu kuna kitu ambacho ninatakiwa kukifanya ndani ya Simba, sio kukifanya nje ya Simba, kukifanya ndani ya Simba. Kama kuna sehemu inatakiwa tujibu, basi tutajibu, ila siku zote sio kawaida ya Simba kumjibu chura. Kwa hiyo inabidi tufanye haya ambayo viongozi wetu wametuleta kuja kuyafanya kwa lengo la kuhamasisha timu yetu na lengo la kuhamasisha kwamba inapokuja swala la timu yetu inacheza, ile nguvu ya mashabiki, ule morali, ni morali ya mashabiki kujitokeza uwanjani popote ambapo ipo Simba, japokuwa ni kawaida ya Simba, ya mashabiki wa Simba kujitokeza uwanjani. Kwa hiyo tumekuja si kwa sababu sisi ni bora sana, si kwa sababu sisi tunajua sana, ila ni kwa sababu wote, kwa sababu tuna nia moja ya one team one dream, kulisongesha ili gurudumu. Yeah.
Simu inaita ya K, atufahamu nani kakupigia simu.
Yeah.
Tuashumu CEO Barbara anakwambia K, inahitaji uwe mhamasishaji wa klabu ya Simba. Nini kilikuwa kwenye akili yako kucheki ni mtu mkubwa na amekuomba kuwa ni mmoja kati ya wanasimba?
Ni jambo jema, ni jambo la kusurprise kwa upande wangu, si kutarajia, lakini ndio hivyo, kuna wakati tu muda unaamua ujibu. Mara zote mimi huwaga naamini kwenye muda na naamini kwenye wakati sahihi kwamba kila kitu kitakuwa sawa. So binafsi yangu wakati napokea simu hiyo ya mazungumzo, japokuwa sikuipokea kwa CEO, kuna mtu alinipigia simu na akanitaka nihudhurie kwenye moja ya kikao. Kwa hiyo nilikwenda, na kikubwa ni kwamba tumekuja hapa kwa ajili ya kuleta ile hamasa kwenye mechi yetu ambayo tunakwenda kucheza siku ya Jumapili. Champion League ni mashindano ambayo ni ya umuhimu sana kwetu. Tayari tumeshavuka group stage, ni wakati wetu sasa sisi ya kupiga stage nyingine kwenda mbele zaidi, ili mradi tuende tukabebe timu nyingine. Kikubwa ni kwamba tunawashukuru wanahabari kwa sababu mmekuwa na sisi pamoja. Swala la Mziwanda kupigiwa simu na nini, hata ingekuwa ni wewe kidogo akili ingeshake, kwa sababu mimi sikuwahi kuwa na hayo mawazo. Cha kwanza, mara zote mimi nafanya kwa sababu napenda, yani napoizungumzia Simba I feel proud. Nazungumzia Simba kwa sababu napenda ninachokizungumza, kwa sababu timu yangu ina ukubwa wa peke yake kwenye nchi hii. Na tuwaahidi tu viongozi wa nchi hii, waziri ambaye amepewa dhamana hii ya michezo, kwamba na rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mama yetu Samia Suluhu Hassan, kwamba nchi iko kwenye mikono salama. Tayari tumejipanga kwa ajili ya kupambana. Hatuipambanii Simba hapa, tunaipambania taifa kwa ujumla. Kwa hiyo naamini wachezaji wetu wapo tayari kwa ajili ya mapambano. Mapambano haya hayawezi yakatimia kwa kupambana tu nje ya uwanja. Mapambano haya yanaweza yakatimia kwa kupambana pia ndani ya uwanja. Sisi kama mashabiki tunajitokeza. Klabu pekee ambayo tumepata bahati ya kupata mashabiki 15,000, tunashukuru, tunaishukuru CAF, na hii ni kutokana na ile ukaribu wetu sisi na CAF.
So binafsi yangu I feel proud, najisikia furaha kuwa miongoni mwa hicho ambacho mmekisikia leo, mhamasishaji, na nitafanya kwa mahaba yangu yote.
Ni miaka 6 Haji Manara alikuwa akifanyia kazi hiyo sehemu. Ni kama Simba bado wanaendelea kufukia fukia mashime Haji Manara, kwa maana tumeona wamekuweka K, lakini pia wamemuongeza na Mwijaku kwa uwezo wake wa kuzungumza na uhamasishaji wake katika jamii. Mnahisi bado mna nafasi ya kumuongeza mtu mwingine ili kuendelea kuziba mapengo ya Haji Manara?
Sidhani kama kuna mtu ameacha pengo ndani ya Simba. Na tunachokifanya sisi ni kuhakikisha tunaleta ile hamasa. Mwana Msimbazi yoyote, shabiki yoyote wa Simba anaweza akasimama na akazungumza na akahamasisha watu, watu wakaingia uwanjani. So hakuna pengo ambalo limeachwa. Walichokifanya viongozi ni kutaka kupata wale watu ambao wanaweza kuwawakilisha. Sio kila shabiki anaweza akasimama akazungumza na watu wakaelewa. Kupata tu wale wawakilishi. Sisi ni wawakilishi wa mashabiki. Hata mimi mwenyewe hapa nilipo ni shabiki wa Simba. Kwa hiyo sidhani kama kuna pengo ambalo limeachwa, na sidhani kama ni muhimu sana Mziwanda kuanza kuzungumzia. Tayari alishapita, tunaheshimu mchango wake kwenye klabu yetu. Hatulidharau hilo. Kwa hiyo yeye amepita, wengine watakuja. Msemaji halisi atakuja. Chiko amesimama kama kaimu, naamini uongozi utafanya jitihada na upo kwenye jitihada za kumtambulisha msemaji, na anaweza akatangazwa muda sio mrefu. Kwa hiyo cha msingi ni kwamba tayari ambaye alikuwepo ameshapita na alisapoti kwa namna yake, basi ni nafasi ya mtu mwingine ambaye atakuja kuja kusapoti kwa namna yake. So hakuna pengo lolote kwa sababu Simba inafanya vizuri. Pengo ni kwamba unamtoa mtu alafu unaona Simba inavurunda. Kuna watu wakiondoka Simba, kwa mfano tulivyofiwa na kiongozi wetu ya Hans Poppe, lile ni pigo kwa upande wetu. Lile ni ndio pengo ambalo lipo ndani ya Simba, lile ndio pengo. Lakini naamini kwa sababu sisi ni one team one dream, nguvu moja, tunaweza tukafiti kupitia kwa uongozi wetu, wanaweza wakafanya jitihada kwa sababu uongozi wetu tunawaamini kwa 100%. So hakuna pengo. Yaani sidhani kama kuna pengo, kwa sababu pengo ni kukosa matokeo, lakini matokeo tunapata, tumeshinda ugenini. Yeah.
Mabingwa wa kihistoria, mabingwa wa kihistoria Young Africans bado wanaendelea na gwaride lao baada ya kuwa alama 9 michezo mitatu wameshinda, na tunaliona pira safi sana likipigwa, na tunaona wana viungo wazuri kabisa.
Wa nchi hii. Malizia. Okay.
Dr. ama Daktari Khalid Aucho akiendelea kuweka ulinzi mzuri kabisa imara kwenye safu yao. Mnahisi mna nafasi tena ya kuja kuchukua ubingwa wenu kwa mara ya 5 mfululizo, ama bado Yanga sasa ndo return of champion amerejea?
Tumeshazungumza kwamba kombe hili tutalichukua mpaka tuchoke sisi. Tukichoka tutajua nani wa kumpa. Na hisi Return of Champion ilikuwepo klabu bingwa kule. Kwa hiyo wameenda, wamerudi, ndio hivyo. Wametolewa ndugu zetu. Ila sisi tupo, wasijisikie vibaya. Sisi tupo, watuombee tu dua. Watuombee tu mema, twende tukashiriki vizuri. Tuendelee tena kuwapa uzoefu wa hayo mashindano. Yeah.
Timu mliocheza nayo wapinzani wanaona kama ni timu dhaifu sana, kwa maana sio kipimo sahihi kwa upande wa Simba. Wanaamini hata wao wangeweza kucheza na ile timu na wangeweza kushinda. Una nini la kuambia? Ama Simba ilikuwa ni timu bora na maana ikapata matokeo ugenini, ama Galaxy walikuwa ni wachovu mbele ya Simba?
Sidhani kama kuna timu wachovu unapokuja kwenye swala la mashindano. Mimi nahisi ni mchezo wa mpira ni mchezo wa makosa. Ni walikosea mahali tukawaadhibu. Na ndio maana ulivyoona wamerudi kipindi cha pili, walicheza mpira na sisi tukacheza mpira, lakini bahati haijakuwa kwao, bahati ilikuwa ya kwetu. Wana time, lakini sidhani kama wanaweza kuyafanya hao maajabu, kwa sababu sisi tumeshasema it's not over. Tulichokifanya kule ni mara moja. Sasa hivi tunakuja kwenye uwanja wetu wa nyumbani, uwanja wa Machinjio, na ndio maana tunasema it's not over, kazi iendelee. So kwenye mpira kuna makosa. Wale walikuwa sio wachovu, sisi tuliingia kwa kuwaheshimu Na kujua kwamba tunakwenda kucheza na timu kubwa wenzetu. Mpaka unaona mtu ameingia kucheza mashindano haya ya klabu bingwa, hajafika fika tu, amepitia stage na stage na amefika pale. Kwa hiyo tayari sisi tuko mguu mmoja ndani kwenye hatua ya makundi, lakini tuko mguu mmoja nje. So ndio maana tunalizungumza hili kwamba is not over, kazi iendelee, kwa maana ya kwamba tayari tunaamini kwamba tuna mguu mmoja nje, tuna mguu mmoja ndani. Wale si wachovu, na tutakapocheza nao siku ya Jumapili tutawaheshimu kama tulivyowaheshimu kwenye pichi yao kule. Kwa hiyo ndio hivyo hivyo ambavyo tutaingia uwanjani. Wachezaji wetu wamejipanga vizuri kuhusiana na mchezo huu, na kikubwa ni kutaka kuwapa furaha mashabiki wa Simba. Yeah.
Simba ni kama mashindano ya Champions League ni nyumbani, mnafanya mnavyotaka na mnafanya mnavyojisikia. Mnahisi wananchi Young Africans wapi wanapokosea kufanya vizuri kama mnavyofanya katika mashindano ya kimataifa?
Mimi waga siku zote nazungumza, hata mimi kwenye maisha yangu huwa najifunza kwa mtu ambaye amenizidi. Kujifunza kwa mtu ambaye amekuzidi sio dhambi. Kuna wakati inabidi ujifunze. Yaani hata hali leo unafanya interview lakini kuna mtu anafanya interview zaidi yako. Usimkatae. Muulize, yani wewe mwambie, uliza tu. Bro, unawezaje? Yaani unawezaje kufanya hivi? Ni kawaida tu, ni kawaida. Yaani usifanye kwa sababu Simba anafanya, unashindwa kuuliza, uliza. Kumuita basi haya, unaogopa kuuliza hadharani, muite basi hata kisirisiri. Bwana ndugu zangu we, hivi mnashindaje ugenini? Sio kama wanakosea, of course wana timu nzuri. Na naitazama ligi kwa upana sana. Safari hii ni ligi ambayo ina ushindani mkubwa, wana timu nzuri lakini wameshindwa kuwauliza wadhoefu wenye mashindano yao. Wangeuliza basi, lakini congratulations kwa Biashara United, congratulations na kila laheri pia kwa Azam FC, wanakwenda kucheza mechi yao marudiano. Tunawatakia kila laheri. Nchi ipo kwenye mikono yao ugenini, lakini nchi ipo kwenye mikono yetu nyumbani. Kwa hiyo wao waende wakatuwakilishe vyema, tayari tulishatanguliza timu nyingine. Na ndio hivyo bwana, ikapigwa nje ndani, tafanyaje? Ndio mchezo, utafanyaje?
Leo siku kuna tuzo za TFF, lakini katika kipengele ambacho kilizua maneno mengi ni kuhusiana na mhamasishaji bora.
Yeah.
Kuna Haji Manara, kuna Mwasabwile, lakini pia kuna Bongozozo. Kuna watu walisema kwamba Nugaz alistahiki kuwepo katika zile tuzo. K Mziwanda, unahisi ni nani aweze kutoka katika nafasi ile afu akae Nugaz? Kwa maana Yanga ndio timu ambayo kwa mujibu wa TFF iliingiza mashabiki wengi katika kila mechi ambazo walizokuwa wanazocheza. Lakini wakati huo na Nugaz ndio mhamasishaji wao. Unahisi katika zile top 3 ni nani ambaye anapaswa kutoka akae Anthony?
Mimi nahisi sijui TFF wametumia vigezo gani. Lakini Nugaz alistahili kwa hili ambalo lilikuwa limeendelea. Ningefurahi zaidi kama ningemuona kwenye kile kipengele. Sijui nini ambacho wamekitumia, lakini wao wana kanuni zao na sheria zao. Inawezekana sheria zao na kanuni zao ndo zimewataka wale watatu waingie. So mimi yoyote ambaye ataibuka kinara it's okay. Yeah, japokuwa tukiongea ukweli ni kwamba Anthony Nugaz alistahili kuwa kwenye kile kipengele na nahisi ndo angestahili pia kuchukua ushindi kwenye hicho kipengele, kwa sababu Yanga msimu uliopita, tukiachana na utani wetu wa jadi na nini, wao ndo waliingiza mashabiki wengi kwa mujibu wa takwimu za TFF. Kwa hiyo kama wangeangalia takwimu za TFF, wangeangalia takwimu zao TFF na kuona kwamba ya sasa Yanga wameingiza mashabiki wengi, mhamasishaji wao alikuwa ni nani, basi angekuwepo, angestahili kuwa kwenye kile kinyang'anyiro. Lakini sijui wametumia engo gani. Ni watu ambao shirikisho hili la mpira wa Tanzania lina kanuni zao na sheria zao. So mimi yoyote kati ya hao top 3 ambao wataibuka kinara, it's okay. Ni mimi waga naamini amestahili kupata hicho ambacho amekipata. Yeah.
Unaiona nafasi kubwa ya Manara kushinda tuzo hiyo?
Mimi yoyote atakayeshinda it's okay. Kama atashinda Haji ni sawa, kama atashinda Bongo Zozo ni sawa, kama atashinda Masau Bwire ni sawa. So mimi yoyote naona atakayeshinda basi ni wakati wake umefika wa kushinda.
Tumalize, tuahidi mwakani tunaweza tukaliona jina la K Mziwanda katika top 3 ya wahamasishaji bora nchi hii.
Tumuombe Mungu inshallah. Kizuri waga kinaonekana, huhitaji kutumia nguvu nyingi kudhihirisha kwamba wewe unajua ama hujui. Ukubwa wa mtu unajulikana. Ukifanya kizuri kinaenda, huhitaji hata kutumia nguvu nyingi. So mimi chochote kitakachotokea kwenye maisha yangu it's okay, nitapokea.
Kama itatokea hivyo itakuwa nzuri zaidi, na kama haijatokea basi mimi nitaendelea kujifunza, kwa sababu mimi mara zote nimekuwa ni msikilizaji wa wakubwa ambao wanazungumza. Kwa hiyo ikitokea ni wakati wangu ni sawa, haikutokea pia ni sawa, kwa sababu usibishane na muda, muda haubishani. Yeah, hivyo.
Neno moja kwa mashabiki wenzako wa Simba kuelekea katika mchezo wenu wa Jumapili.
It's not over. Kazi iendelee. Wananchi, twendeni uwanjani tukaisupport timu yetu. Sisi ni moja kati ya watu ambao tuna support kwa kiasi kikubwa ushindi kwa timu yetu, kwa maana sisi ni mashabiki. So tuna support kwa kiasi kikubwa ushindi. Twendeni tukaishabikia timu yetu. Ni kwa mara ya kwanza timu yetu inashuka kwenye dimba la Mkapa. Tuko tunacheza Champion League, tunacheza mashindano ya klabu bingwa Afrika. Kwa hiyo inabidi waje kwa wingi. Tumepewa mashabiki 15,000. Of course kwa kawaida yetu tunaweza kusema ni wachache, lakini ni bahati kubwa ambayo tumepata. Kwa hiyo inabidi waje uwanjani, waje uwanjani. Yeah.
Asante sana.
Bwana, shukrani sana.